Hebu pima tena. Kuna mawasiliano ya kimahusiano
Mhm.
hivi, kuna mawasiliano ya kimahusiano ya kimwili na mtu mwingine na mke hivi.
Hapana.
Saa 7:44. Kata kwanza maji iwe rahisi.
Maji
Kate hapo, zungurushe tu.
wakataje?
Izungurushe hivi.
Ah.
Jitoboe, jisafishe, jitoboe, afu ndo uweke damu, ndo uweke maji.
Mm.
Anza nayo karatasi ya hiyo hiyo. Halo. Salama. Salama tu. Naam. Nivumilie kidogo na kazi mkononi, nipe kama dakika 18 hivi.
Mtobo mwenyewe naogopa kabisa.
Kazi kagumu, niwekee tu hapa pini. Okay. Kidole kipi?
Wiki
Bismillahirrahmanirrahim.
bado.
Ndio. Ndio. Sasa unachezesha kidole.
Sindano hii naiogopaga sana.
Tuliza tu kidole mara moja tu. Inauma kwa kweli. Hapo.
Hapo lazima imeingia
Weka tonye moja, maji tonye moja. Basi hiyo.
hivi.
Maji hapo dondosha.
Haya,
Haya basi.
Pini zote na maji weka kwenye karatasi kwa niaba ya kutoka kwenye. Una swali lolote la kuniuliza baada ya kipindi kirefu ambacho hatujafanya vipimo? Yaani ukikaa tu mwenyewe ukifanya hata tafakari yako ya safari ya hili jambo, kuna swali lolote linakujia ambao unaona kuna ulazima wa kuniuliza?
Umeniuliza hapo, nimepata mshtuko kidogo kwamba umekutana na mtu hapo katikati. Kwa hiyo kipimo kinaweza kikatambua
Kwa nini umeshtuka? Na ni swali la kawaida.
la kawaida, lakini sasa namna lilivyo, yani kwa maana nyingine, tulipopima mara ya kwanza tukapata matokeo yale, ukasema tutarudia baada ya mwezi mwingine mpaka miezi mitatu. Kwa hiyo hapa katikati kunaweza kukatokea mabadiliko yoyote katika upimaji huu.
Kunaweza ukatokea kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, safari ya kimwili baina mmoja na mwingine, hiyo inaweza kuwa ni sababu. Sababu ya pili, inawezekana ya virusi ilibaki labda mmoja au akapata muda wa kuzaana tena, kwa maana ya kupata aina ya pili.
Oh.
Na ila mimi kwa mtazamo wangu hii aina ya pili huwa sikubali sana, lakini huo ni mtazamo wangu, kwa sababu aina ya pili kwa sayansi ya wenzetu wanasema ni mtu anavyokopi mara ya kwanza, mwili umeshazoea na wale umeshazoea. Kwa hiyo kinapojitokeza kitu kipya, mwili unakopi mara ya pili. Ndio maana wao wanakupeleka kwenye second line, yaani hii awamu ya kwanza imefeli, wanakupeleka dawa nyingine. Lakini mimi sikubaliani na hilo. Mimi sikubaliani kwa sababu unajua unapokubali kula zile dawa zao, tafsiri yake zenyewe ndo zinakuwa kinga. Sawa? Sasa zinafanya kazi, kuna wakati zinafeli. Zikifeli inabidi wakupe mbadala ya kinga nyingine tofauti na hii. Lakini wewe wanakuambia bwana, umepata second line, yani una maambukizi mapya, ambayo hiyo ni hatari zaidi. Na hata hivi vipimo vinaweza vikachora mistari mitatu, kwa maana una maambukizi ya kwanza, una maambukizi ya pili.
Tatu.
Lakini mimi kwa tafiti yangu huwa sikubaliani na hilo. Nakubaliana na sayansi yao moja kuwa unapokubali kula zile dawa, tafsiri yake zenyewe ndo zimekuwa kinga A, Kwa hiyo kama utaweza kwenda nayo vizuri, utaenda nayo hiyo hiyo. Ikikataana na mwili wako, lazima wakushifti kwenye aina nyingine.
Mm.
Sawa, hiyo nakubaliana nayo, lakini ya kusema aina ya pili wa kidogo na maswali mengi sijapata wa kunijibu.
Mm.
Na ni kama aina tatu hivi, nafikiri hizo ndo muhimu zaidi. Lakini mimi ushauri wangu tujaribu kwa sasa hivi vipimo viko takriban aina 11.
Mm.
Hapa tunatumia aina moja. Tujaribu kuhangaika hangaika huko kwenye mizunguko yako na nini, kama utapata aina nyingine,
Mm.
aina mbili tatu, tujaribu kuendelea kujiridhisha.
Sasa hizo mimi sijui vipi vizuri kama siku hizi unaleta kile kumbe hakimo katika orodha ya
Hata wewe pale ulifanya haraka tu.
Eh,
Ulifanya haraka, lakini ungeongea na yule mtu vizuri au ukavaa mawani ukakisoma vizuri, nafikiri mawazo yako tu yangekikataa.
eh, okay.
Kama unaweza ukarudi pale dukani, sio duka umeshalijua, unaweza wakati urudi nyumbani, unaweza ukapita pale ukavaa mawani ukasoma yale uliyoona kwenye kile kipimo ukamuuliza.
Mm.
Sasa utapata jawabu, utapata jawabu. Lakini ukifika tu unanunua na kuondoka bila kuchunguza, unaweza kuona tu hichi kinakataliwa bure, lakini pale pale dukani kwa sababu anayeuza ndio yupo yule mtu, ni vizuri kumdadisi.
Hello. Salama bwana, hali yako? Ungenipa dakika 3-4 ningeshukuru.